Naitwa Dr. Joycelyn Kaganda. Tuko hapa kwenye kituo cha Imani cha kulelea watoto kwa dhumuni kubwa la kuja kuwaona watoto hao ambao tulisikia kwamba kuna kituo kinawatunza watoto yatima, lakini watoto wengine inawezekana sio yatima, lakini wametelekezwa na wazazi wao, na sisi tumeguswa na hilo. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuwaletea mahitaji mbalimbali ambayo wajumbe walikuja kuwatembelea na kuyafahamu kwa sehemu ili kuweza kuwasaidia, lakini pia na kuwafahamu watoto zaidi. Natumaini leo itakuwa sio mara ya mwisho. Mimi binafsi ndani ya moyo wangu kitu chochote kinahusu watoto kinanigusa kwa namna ya pekee. Wito wangu kwa jamii, kila mmoja wetu, nakumbuka First Lady wa awamu ya 4 alikuwa ana neno anasema, mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii kwamba tusiache watoto wakafikia hali hiyo ya kutupwa majalalani, ya kutupwa vyooni. Jamii yetu tutoe elimu. Ni ajabu sana kuona mama umebeba mimba ya miezi 9 alafu kiumbe ukakitupa.
Naitwa Mchungaji Dr. Enoch Mliuka, ni mkurugenzi wa asasi inaitwa Tanzania Marriage and Child Care Foundation, kwa kifupi TAmcere. Ya changamoto ambayo tunayo kama asasi ni ardhi. Kutokana na upana wa huduma tunayoifanya, tunahitaji sana ardhi. Tumeshasikia ardhi inatolewa kwa wawekezaji, lakini nadhani ni muhimu pia serikali ikafikiria kutenga ardhi na kutoa ardhi kwa taasisi kama ya kwetu na taasisi zingine ambazo zimejikita katika kuhudumia jamii, kwa sababu tunapohudumia jamii maana yake tunashirikiana na serikali katika kuishape jamii, katika kuitengeneza jamii bora kwa huduma tunazozifanya kwa jamii. Na kwa sababu ya kupanua huduma zetu, kwa sababu leo tuko Bagamoyo katika mkoa wa Pwani, lakini kibali tulichopewa na serikali sisi ni kufanya huduma zetu katika Tanzania bara yote, ila tumeanzia tu mkoa wa Pwani. Ombi langu kwa mkuu wa mkoa wa Pwani, tunaomba afikirie ombi letu hili la kutupatia ardhi kwa ajili ya huduma hii muhimu kwa jamii. Nirudie kusema kwamba tunahitaji kuwa na kujenga safe houses. Safe houses. Kuna migogoro ya ndoa inapotokea watu hawajui waende wapi. Lakini kuna vikundi vidogo vidogo tumeviunda kwa ajili ya ujasiriamali. Wanatakiwa watu wawe na eneo moja ambalo watakuwa wanazalisha bidhaa. Itakuwa kuwa na center ambayo watakuwa wanafanyiwa mafunzo mbalimbali ya kuhusu maisha, ya kwa ajili ya tunaita life skills education.
Naomba Mheshimiwa Rais aweze kutusaidia na sisi aweze kutukumbuka katika mambo mbalimbali. Kituo chetu kipo kinaitwa Amani Orphanage Center, kipo Bagamoyo, Zinga kwa Wazi.
Mimi nilikuja nina miaka 5 na mpaka sasa hivi nina miaka 15.
Kwa jina naitwa Prospera Charles, nasoma darasa la 7 shule ya msingi Mtambani. Hawa wageni wametuletea zawadi nyingi na nimewafurahia kwa sababu tulikuwa tumekosa maharage. Tunatamani tusaidiwe mashuka, mabwenini tumekosa mashuka na vitanda vimepelea, na kiujumla nauli za shule hatuna.
Kwa jina naitwa Madam Margaret Mwegalawa, ni mkurugenzi wa kituo cha Amani Orphanage Center kilichopo Zinga, wilaya ya Bagamoyo. Kituo cha Amani Orphanage Center tuna watoto 36 ambao tuko nao hapa kituoni. Watoto tulionao ni wa umri wa mwaka 1 mpaka miaka 16. Baadhi yao wako kwenye shule za msingi na baadhi yao mpaka sasa hivi wameshafika sekondari. Na watu mara nyingi wanapenda kujua kwamba nilianzaje huduma hii. Lakini katika maisha kila mtu anapoishi anakuwa na kitu kinaitwa nini? Kinaitwa vision au maono, kwamba mimi napenda kuja kufanya kitu fulani katika maisha yangu. Nadhani kila mtu anapenda akitamani ndoto yake Mungu amfanikishe kuweza kuifanya. Kwa hiyo mimi kama mimi niliweza kuifanya hii ndoto yangu, na sikuanzia hapa tu shughuli za watoto yatima, niliweza kufanya maeneo mbalimbali, lakini yote hiyo ilikuwa katika malengo ya kuja kutimiza ile ndoto yangu. Changamoto ambazo nimekutana nazo ni nyingi. Mwanzoni ilikuwa ni namna ambavyo watoto hao unaweza ukaishi nao wapi.
Lakini tunamshukuru Mungu katika kushare ndoto hii na wadau mbalimbali, wapo watu waliweza kutusaidia eneo hapa Zinga katika kijiji hiki na tukaweza kujenga majengo. Lakini majengo yetu mpaka sasa hivi si yamekamilika kivile ambapo tunahitaji kuishi na hao watoto. Kwa sababu isijengeke kwamba basi watoto yatima ni watu wa kukaa kwenye banda fulani au nyumba tu ambayo haina mpangilio mzuri. Mimi kama mimi napenda kuona watoto wanaishi kwenye nyumba nzuri, zinapendeza, zina rangi nzuri, zina vitanda vizuri. Na namshukuru Mungu leo tumepokea wageni kutoka TAmcere. Na ni mara yao ya kwanza kufika mahali hapa. Mimi siwafahamu wala wanifahamu, lakini katika kujuana na watu mbalimbali pia wao waliweza kupata taarifa zetu na hatimaye wakaweka appointment ya kuja kutuona, na leo wamefika jopo lao kuja kutuona na kutuletea zawadi mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru na tumesikiliza malengo yao mbalimbali katika taifa hili. Ni ukweli yana msingi mkubwa, kwa sababu ile kazi wanayofanya ndio inasababisha ikikosewa kufanyika inavyotakiwa. Kwa mfano wasingle mothers wanaozungumziwa au ndoa zimevunjika ndizo zinazoletea matatizo ambayo yanaletelezea watoto kuja hapa. Kwa hiyo nimependa malengo ya taasisi hii na kwamba Mungu aendelee kuwapa kibali zaidi na serikali pia iweze kusikia kilio chao, kama wana challenge mbalimbali basi iweze kuwasaidia ili kujaribu kuona kwamba malengo ambayo wameyaweka katika taasisi yao yanafanikiwa na yanafikia malengo.